Tulimwage.
Tukukaribishe tena mpenzi mtazamaji wa TrendUp TV, kama ilivyo ada kwetu, tunakwambia basi endelea kuwa na sisi, na leo basi tumeweza kukuandalia historia fupi kuhusiana na mwanamama ambaye mara zote amekuwa akiendelea ku make headlines sana kupitia mitandao ya kijamii, na si mwingine bali ni Zamaradi Mketema, ambako Zamaradi Mketema alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 10 mnamo mwaka 1985. Ni mtangazaji wa radio na television kutoka nchini Tanzania aliyepata umaarufu kwa utangazaji wake katika kipindi cha Take One ambacho kilikuwa kikirushwa na kituo cha television cha Clouds, ambako Zamaradi Mketema alizaliwa mkoani Dar es Salaam na baadaye kuanza shule ya msingi Muhimbili, ambako alianza masomo ya sekondari katika shule ya Kiislamu ya wasichana huko Kunduchi, kisha kujiunga na shule ya St Mary's International ambayo iko Mbezi Beach, ambako alimaliza kidato cha 4. Baadaye alijiunga na Green Acres kwa ajili ya kidato cha 5 na 6. Hata hivyo hakuweza kumaliza shule hapo, akamia basi kujiunga katika shule ya Hillside International School iliyopo basi Bunamwaya, Uganda, na baadaye kurudi Tanzania alipomaliza kidato cha 6. Alijiunga na chuo kikuu cha Santi Agostino tawi la Mwanza alipokuwa akichukua shahada ya kwanza ya uhusiano wa jamii, ambako chuoni aliweza kushiriki mashindano ya Miss Mwanza ya mwaka 2007 na kuweza kushika nafasi ya kwanza, lakini hakuweza kuendelea na mashindano hayo ya urembo mara baada tu ya kukatazwa na baba yake kwa sababu ya dini. Ambako Zamaradi Mketema alianza kuwa mtangazaji kwenye kituo cha televisheni cha C2C, kwa kipindi hicho basi ilikuwa ni mwaka 2007 hadi mwaka 2008. Mbali na utangazaji aliweza kutoa filamu ya kwanza iliyoitwa Nzoa, kisha mwaka 2014 akafanikiwa kutoa filamu yake ya Kigodoro aliwashirikisha wasanii wengi wa Tanzania na kufanikiwa kushinda katika tuzo za watu kama filamu bora ya mwaka. Lakini pia alitengeneza documentary iliyofahamika kama Neno la Mwisho iliyohusu maisha marehemu Steven Kanumba ambaye alikuwa ni mwigizaji mkubwa nchini Tanzania. Ambako Zamaradi Mketema ana watoto watatu, kati ya watoto hao wawili alipata kabla basi hajaweza kufunga ndoa. Alikuwa basi ameweza kuzaa na Ruge Mutahaba na mmoja alipata kwenye ndoa ambayo iliweza kufungwa mwaka 2017 na mpo wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa jijini Dar es Salaam, ambako kwa sasa Zamaradi Mketema ana watoto wanne, kama ambavyo tunafahamu basi juzi tu aliweza basi kurekodi akiwa nao, ambako kwa sasa Zamaradi Mketema ana watoto wanne, ambako kama ambavyo tuliweza kuona juzi tu ilikuwa ni siku ya wapendanao, ambako Zamaradi Mketema aliweza kuonyesha upendo mkubwa sana kwa mume wake na kuweza kuweka bonge moja la bango likionyesha basi Valentine, ikiwa anamzungumzia basi huyo kipenzi chake mume wake, ambako tunafahamu bwana Zamaradi Mketema amekuwa akiendelea kufanya vizuri kabisa katika tasnia nzima ya sanaa. Tumeweza kuona basi Zamaradi Mketema akiwa anaendelea kufanya poa kabisa, akiwa anaendelea kufanya mambo mazuri kupitia basi suala zima la utangazaji, na mara zote basi amekuwa ni mwanamke au mwanamama ambaye mara zote amekuwa akiendelea basi kushikwa ama amekuwa akiendelea basi kusikika sana. Tunafahamu kwamba ameweza kuwa mtangazaji, lakini kitu ambacho ameweza kukisomea imekuwa ni kitu kingine tofauti kabisa na utangazaji, lakini mwisho siku ameweza kuwa mtangazaji, lakini pia ameweza kutengeneza filamu. So unaweza kuona kabisa kwa namna moja ama nyingine kwamba mwanamke ni kujituma, mwanamke ni kupambana, mwanamke ni kuonyesha basi uwezo wako, si ubweteke tu kwa namna moja ama nyingine, au katika sehemu moja ama katika nafasi moja ambayo watu wengi wanakufahamu. So inabidi uchakalike, inabidi uhangaike na uweze basi kutofautishwa na wanawake wengine, ama uweze kutofautishwa na kuweza basi kuwekwa kati, kuwa miongoni ama kuwa kati ya wale wanawake ambao wanakuwa wanafanya vizuri zaidi na zaidi. So unaweza kuona basi Zamaradi Mketema ameweza kutumia usomi wake, ameweza kutumia elimu yake, ameweza kutumia wasifa wake, ameweza kutumia kila kitu chake kuweza kuonyesha basi ni jinsi gani ambavyo yeye anaweza kujituma, yeye anaweza kuleta maendeleo katika familia, yeye anaweza kuleta Kila kitu kwa namna moja ama nyingine. So Zamaradi Mketema bwana ameweza kuonyesha mabadiliko makubwa sana katika suala zima la utangazaji. Ameweza basi kufanya au ameweza kuinspire wanawake wengine kutaka basi kutangaza, kutaka kuleta maendeleo katika jamii, kutaka basi kuwa wacheza filamu, kutaka kuwa basi watengenezaji filamu kama ambavyo yeye ameweza kutengeneza filamu. Tunafahamu ile filamu ya Kigodoro iliweza kutake headline sana sana, iliweza kupendwa sana. Ile filamu ya Kigodoro iliweza basi kuzua taharuki sana kutokana tu na watu wengi sana walikuwa wanataka kufahamu ni nani ambaye ameweza kutengeneza filamu hii hapa ya Kigodoro, filamu ambayo iliweza kujaa uhusika mkubwa sana, watu wengi sana waliweza kuchezea katika ile nafasi ambayo basi walistahili kuweza kuicheza. So unaweza kuona Zamaradi bwana ameweza kutumia usomi wake, ameweza kutumia wanamke wake, ameweza kutumia skills mbalimbali ili basi aweze kufanikisha ama aweze kupeleka ujumbe katika hadhira ambayo imeweza kukubaliwa. So wanawake basi inabidi tuendelee kujituma, inabidi basi tuendelee na sisi basi kuendelea kufanya yale yote ambayo wanawake wengine duniani ambao wamekuwa wakiendelea kufanya, ili basi tuweze kuleta mabadiliko, ili tuweze kuleta ule mfumo wa kwamba wanawake pia tunaweza hata kama hatujaweza kuwezeshwa, kwamba tunaweza tukajiwezesha sisi wenyewe na tukaweza kufanya vile vitu ambavyo wanaume walikuwa wakizani kwamba sisi wanawake hawawezi, kwamba sisi wenyewe tunaweza kuvifanya kama ambavyo the same way ambavyo Zamaradi Mketema ameweza kufanya. Tunafahamu kwamba kuandaa filamu ama kutunga story ni kwamba ni wanaume pekee ambao ndio ambao wanaweza ama kudirect na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine kwamba wanawake pia tukiwezeshwa, hata tukifanya wenyewe ni kwamba tunaweza kufanya changes, tunaweza kufanya mambo yakawa katika mstari ambao umenyooka, tunaweza kulisha familia zetu, tunaweza kuwa masingle mother ambao tunaweza kujituma wenyewe na kuleta mabadiliko katika jamii ambayo inatuzunguka, jamii ambayo inatuangalia, jamii ambayo inadhani kwamba sisi wanawake hatuwezi kuleta mabadiliko, hatuwezi kuleta fedha nyumbani, kwamba sisi kazi zetu ni kutakiwa tu kupika, kusafisha nyumba na kujua kwamba mwanaume ama mtoto anatakiwa kufanya kitu gani. Lakini wakati huo tunafahamu bwana, wanawake siku hizi bwana wamekuwa wakiendelea kuleta maendeleo sana majumbani. Ni kwamba anaamka asubuhi anafanya kazi zake, lakini mwisho siku anaenda kazini ili aweze kuleta pesa nyumbani. Sio kwamba inabidi tu mtegemee baba ndio alete pesa na vitu kama hivyo. So hizo hapo zilikuwa ni zile zama za zamani kwamba mwanamke anatakiwa akae nyumbani, apike, alee familia, ampeleke mtoto shule, sijui mtoto anaumwa na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi wanawake tumeamua kubadilika, tumeamua kuleta changes, tumeamua kuleta basi maendeleo zaidi, kwamba sasa hivi ukiangalia watu wengi sana wenye pesa ni wanawake, tofauti na wanaume kama ambavyo ilivyokuwa hapo awali, kwamba wanaume ndio walikuwa wanaonekana wana pesa sana, lakini wanawake kwao ilikuwa ni tofauti. So unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine Zamaradi Mketema amekuwa ni mwanamke ambaye ameendelea kuleta chachu ya maendeleo katika jamii, na wanawake wengi sana sasa hivi wanataka kuwa kama yeye, kutaka basi kufanya vile vitu ambavyo yeye amekuwa akiendelea kuvifanya kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Sebastian na hii hapa basi ni TrendUp TV. Don't forget to like, kucomment na kusubscribe. Uendelee kuwa wa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.
Never, never.